Ya Rabbi, niendelee kuhifadhi kwa sababu mitihani ni mikubwa. Najua umri wetu unakuwa na mitihani mikubwa mikubwa mingi, lakini mwisho wa siku tunajitahidi kuikava kwa namna ambavyo tunaweza kuishinda zile tamaa za kidunia, na mwisho wa siku tunamwomba sana Allah, hii narudia mara ya atujalie mwisho mwema. Au nimestaki sasa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakwambia ogopa sana kijana mwenye miaka 30 mpaka 40.
Ngozi yako nzuri unatumia nini? Ngozi yako nzuri unatumia nini?
Variety.
Je, mfumo unaingia maji katika Jumuiya ya Afrika Mashariki? Kama ndivyo, kwa nini? Yapo mataifa wanachama yasiyochangia fedha walizokubaliana za kila mwaka. Kwa mwaka wa fedha 2024/2025, kila taifa lilipaswa kuchangia dola za Marekani milioni 7. Kenya imetoa fedha zote dola milioni 7 zinazohitajika. Tanzania vilevile imetoa fedha zote, lakini nchi zingine kuna uwajibikaji wa mashaka. Uganda imetoa asilimia 99 ambapo ni milioni 6.9. Rwanda imetoa dola milioni 5.2 sawa na asilimia 75. Somalia, taifa la mwisho kujiunga na jumuiya hiyo, imetoa dola milioni 3.5 kwa nusu wa mchango unaohitajika. Lakini yapo iliyochangia kidogo zaidi, dola milioni 1 kutoka DRC sawa na asilimia 14, hata robo ya kiwango haijafikia. Sudan Kusini imetoa asilimia 7 tu, dola nusu milioni, na Burundi imetoa asilimia 4 tu, kiasi cha dola 299,000. Kusuasua kwa michango kumeathiri baadhi ya shughuli za jumuiya na zingine zimesimama. Sasa ukosefu huu wa fedha umeathiri hata uidhinishwaji wa bajeti ya mwaka wa kifedha 2025/2026. Kinachofanyika sasa ni vikao vya kushinikiza uwajibikaji kwa mataifa wanachama kuchangia ili shughuli za jumuiya ziendelee. Zaidi swali mtanziko linaloendelea kutawala.
Bila pesa, my friend, usifungue mdomo. Huyu unafaa kumwangalia kama picha. Look at her like a poster. Never ever open your mouth to talk to a people like this. You're wasting your life. Ndio unaitaka, lakini bibi na pesa, my friend, usifungue mdomo. Huyu una They are public figures. Wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye.
Habarini za asubuhi. Tuna apologize kwa delay kidogo ambayo ilikuwa imetokea, lakini tunawakaribisha kwenye vikao vyetu vya Teams. Kwa wale ambao ni wasikilizaji wetu wa kila siku, tunawakaribisha tena kwenye wiki hii ambapo tuna kikao tena cha Teams ambapo tutakuwa tunaelezea mada ambayo ni ya wiki hii. Well, kwa wageni wetu au kwa watu ambao hawajawahi kujoin Teams meeting zetu, sisi ni Zan Securities, mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam, na huwa tuna custom ya kuwa na hivi vikao vya Teams kila Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi tukielimisha wawekezaji wetu au watu tofauti tofauti au wadau wa kwenye soko masuala tofauti tofauti ya uwekezaji, sana sana kwenye uwekezaji wa instruments ambazo ziko kwenye capital market zetu au soko letu la mitaji. Kwa siku hii ya leo tuko na mgeni ambaye of course atajitambulisha vizuri peke yake, lakini tuko na Pearly Meena ambaye huyu ni certified BOT financial educator, lakini pia ni mwanzilishi wa Vijana Money Matters. Kwa hiyo atakuwepo na sisi leo kuweza kutupitisha kwenye topic ya how to build wealth as a 9 to 5, ya jinsi mtu ambaye ni mwajiriwa anaweza akabuild wealth given schedule yake na maisha yake na routine yake ilivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tutakuwa tuna session pia ya maswali kwa wote ambao watakuwa na maswali kuhusiana na presentation hii au hata kuhusiana na masuala mengine ya uwekezaji, tutawakaribisha. Kwa hiyo karibuni sana na Pearly, karibu.
Asante sana. I hope everyone yuko poa na karibuni katika session yetu ya leo. I hope you can all see my screen pia.
So, nitaanza kujitambulisha. Mimi naitwa Pali Meena. Mimi ni mwanzilishi wa taasisi ya Vijana Money Matters, taasisi ambayo inalenga kutoa elimu ya fedha na uwekezaji kwa vijana, lakini ni sehemu ambayo vijana tunakutana, tunazungumzia masuala mazima ya fursa ambazo zinapatikana nchini kwetu na jinsi gani tunaweza kuzitumia kujifaidisha. Lakini pia mimi ni BOT Certified Financial Educator, mtoa elimu ya fedha niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania. Ukiachana na hayo, pia ninafanya kazi, ni mwajiriwa, kwa hiyo naenda kuambia vitu ambavyo mimi binafsi nimekuwa navifanya na ninaendelea kuvifanya. Nafanya kazi kama mtaalamu wa afya na mazingira katika upande wa telecom, lakini pia ni mwekezaji kubwa kuliko yote ni mwekezaji na ni mwandishi wa vitabu. Kwa sasa hivi nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Tajirika na Uwekezaji, ni soft copy, lakini tutarajie kupata vitabu zaidi. So, kama topic yetu ya leo ambavyo inasema ni jinsi gani mwajiriwa anaweza kutengeneza utajiri. Kabla hatujaenda kuangalia ni jinsi gani, lazima tujue utajiri ni nini, lakini pia lazima tujue kuna tofauti gani kati ya wealthy na rich. Sasa wealthy ni ile hali ya kuwa una mali nyingi ambazo zinakutengenezea kipato. Kwa maana nyingine ni kwamba hata kama kazi yako sasa hivi itakatika, utaweza kusurvive bila ulazima wa wewe kufanya kazi, kwa maana zile mali zako zinaweza kukutengenezea kipato ukaishi bila shida. Lakini kuna kitu ambacho pia kinaitwa rich. Rich ni ile hali ya kuwa na hela nyingi. Unaweza ukawa umeajiriwa, unapata pesa nyingi, lakini ukiacha tu kufanya ile kazi, zile pesa zako zinakuwa zimefanyaje? Zimepotea au zimeisha. Kwa maana nyingine, mtu ambaye ni rich ni lazima afanye kazi ili aendelee kuwa rich, lakini mtu ambaye ni wealthy hana ulazima wa kufanya kazi, ataamua yeye afanye kazi ama asifanye. Kwa maana nyingine, wealthy ni state na rich ni mtu kama mtu. Lakini pia kabla hatujaangalia ni jinsi gani, lazima tujue kazi au 9 to 5 kazi ni aina gani. Sasa hii 9 to 5 ni kazi ambayo unaingia kazini saa 3 unatoka saa 11. However, kibongobongo kuna wengine wanaingia saa 2 wanatoka saa 11, wengine wanatoka saa 10, lakini kwa maana nyingine ni kwamba namaanisha tu kazi ambayo umeajiriwa, una mkataba, unaenda kazini, unafanya kazi, unapata hela, jioni unarudi nyumbani. Na kuna faida nyingi sana za kuwa na hii kazi. Faida ya kwanza, unakuwa una kipato cha uhakika kwamba unajua kila mwisho wa mwezi nina kipato fulani ambacho ninakipata. Kwa hiyo itakusaidia kwenye kufanya mipango yako, kufanya budget, kwa sababu una uhakika na kipato ambacho unakipata, tofauti na wale watu ambao ni wafanyabiashara ambao wao vipato vyao havitabiriki. Mwezi huu anaweza akapata 200,000, mwezi ujao anaweza akapata 500,000, hivyo. Lakini faida ya pili, kuna uhakika wa kazi, kwa sababu tuna saini mkataba. Ukiingia kazini unapewa mkataba kwamba utafanya kazi na mshahara wako utakuwa huu. Lakini ukiachana na uhakika wa kazi, kuna zile faida nyingine ambazo tunazipata. Tunapata bima kwa kampuni nyingi sana au kazi nyingi sana za Tanzania ambazo zipo. Utapata bima, utapata, wengine wanapata vocha, wengine wanapata usafiri, wengine wanapata usaidizi katika elimu ya watoto, lakini hivyo ni vitu ambavyo vinaambatana na hii kazi. Lakini kitu cha tatu, utapata nafasi ya kukua. Kwa maana nyingine, utapata ujuzi, utakutana na watu ambao pengine usingekutana nao kwa mazingira ya kawaida. Lakini pia baada ya muda fulani tunategemea kwamba utapata promotion. Kwa maana nyingine ni kwamba mshahara wako au kipato chako kitapanda, kwa sababu over time unakuwa umeshajijengea ujuzi ambao unakufanya wewe uzidi kuwa bora. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ya hii kazi. Lakini kitu cha nne tunaita ni work life balance, ambayo hii hapa ni ile kwamba haufanyi kazi muda wote. Kwa kazi nyingi unaingia saa 2 unatoka saa 11, ama saa 3 unatoka saa 11. Kwa hiyo kama una kazi zako nyingine, una side hustles ama una vitu vingine ambavyo unavifanya baada ya kazi, unaweza kuvifanya, lakini inabidi hizo side hustles zako zisi affect kazi yako ya 9 to 5. Sasa kuna usemi mmoja watu wengi sana especially sisi wa Tanzania tunasema kwamba hauwezi kutajirika na kazi na hakuna mtu ambaye amekuwa tajiri kupitia mshahara. Ni kweli, lakini unaweza kutajirika na kazi kama utakuwa una mipango thabiti na mindset ya hivyo. Hautategemea tu kazi, lakini kazi itakuwa ni tool ambayo itakusaidia wewe kutajirika kwa haraka. Na katika hili kujenga utajiri kupitia mshahara inategemea sana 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 tabia zako, na kuna msemo ambao unasema kwamba mafanikio yako ya kifedha 80% ni tabia zako, 20% ni masuala ambayo unafahamu katika fedha. Kwa hapa tunaona kwamba tabia inabeba sehemu kubwa sana katika kutengeneza utajiri kama mfanyakazi, lakini pia kutengeneza utajiri tu wa kifedha kawaida. Tabia yako inabeba 80%, 20% ni mambo ambayo unayafahamu kuhusu fedha. Sasa unajiuliza hapo sasa, inawezekanaje nikatumia mshahara huu hautoshi, mambo ni mengi. Sasa inawezekana kama utakuwa una mpango thabiti, lakini pia kama utatumia sehemu ya mshahara wako kuanza kutengeneza au kununua assets. Unaanza kidogo kidogo, lakini baada ya muda kile kidogo kitakuwa kimeongezeka. Kuna usemi hata unasema kwamba polepole ndio mwendo. Kwa hiyo hata hapa unaanza kidogo kidogo, usifikirie kwamba utaanza sasa hivi leo ndio uwe tajiri. Lazima ukubali kwamba utaanza kidogo kidogo. Kwa hapa cha msingi sana ni kutengeneza tabia ambayo itakusaidia wewe kwenda mbele. Kama tulivyoona kwamba 80% za mafanikio yako ya fedha yanategemea na tabia zako. Kwa hiyo hata kama unapata milioni 100 kama mshahara, lakini kama hauna tabia nzuri za kifedha, itakuwa tu ni sawa na mtu ambaye anapata 500,000, kwa sababu unaweza kuwa unapata milioni let's say tuongelee uhalisia wa Tanzania, tuseme unapata milioni 2, alafu kuna mtu mwingine ambaye anapata milioni 5. Yule mtu anayepata milioni 2 matumizi yake kwa mwezi ni milioni 2.5. Kwa maana nyingine analazimika kukopa 500,000 ili asurvive kwa mwezi. Lakini kuna mtu ambaye anapata 500,000, yeye matumizi yake kwa mwezi anatumia 300,000, 200,000 anaweka akiba. Yule mtu ambaye anapata milioni 2 atakuwa yupo nyuma, kwa sababu yule mtu anayepata 500,000 anatimiza mahitaji yake, lakini pia anapata kidogo cha kuweka kwa ajili ya kesho yake. Sasa baada ya kufahamu hayo, tujue kwamba kuna stage gani inabidi uzifuate ili uweze kutengeneza utajiri kama mwajiriwa. Sasa kuna hii stage ya kwanza ambayo ni ya muhimu sana, inaitwa ni Master Your Money na Mindset. Hapa una deal sana sana na kutengeneza mindset yako, mtazamo wako. Hauwezi hata siku moja kufanikiwa au kuwa tajiri kama wewe ni mtu ambaye unafikiria matajiri ni watu ambao wanaiba, matajiri ni watu ambao wanapata pesa zao zisizo na uhakika. Kwa mfano, watu wengi sana especially kwa Tanzania, tukimwona mtu ni tajiri tunaassume kwamba amepata pesa zake kwa nguvu ambazo sio halali za kimungu, tunafikiria kwamba ananyanyasa watu, yani kuna mtazamo ambayo mingi tunayo, inabidi tufanye juhudi kuibadilisha. Lakini lazima uamini kwamba unaweza kupata mafanikio na unaweza kupata hizo pesa. Lakini kitu kingine ambacho inabidi sisi kama wafanyakazi na waajiriwa tukiondoe kichwani ni kwamba usifikirie kwamba hauwezi kutengeneza utajiri kupitia kipato chako ambacho unakipata. Kipato chako unaweza kukitumia kama njia ya kukusaidia wewe kujenga utajiri. Uanze kutengeneza kidogo kidogo, ununue asset kidogo kidogo, tutaangalia hapo mbele kwenye stage ambazo zinafuata. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na mipango. Yaani hauwezi kufanikiwa bila mipango. Lazima ujue unataka nini, unakitaka lini, utafanyaje. Lakini kuna vitu vya msingi ambavyo ni lazima uvijue. Lazima ujue matumizi yako, mapato yako, unapata shilingi ngapi, unatumia shilingi ngapi. Katika hizo pesa ambazo unazitumia, unazitumiaje? Una furaha katika namna ambavyo unatumia pesa? Na kama hauna furaha, kitu gani ambacho unakifanya Kubadilisha jinsi ambavyo unatumia pesa. Lakini kitu kingine ni kutengeneza budget pamoja na kuishi chini ya kipato chako, kuishi chini ya mapato yako ambayo unapata. Na hapa kwenye budget, Watanzania wengi tunafikiria kwamba budget lazima tuwe na pesa nyingi, lazima uwe tajiri. Kwa maana rahisi sana ya budget ni mpango wa mapato na matumizi yako. Na budget unaitengeneza kabla hujapata pesa. Kuna watu wengi hapa sana ata relate hivi kwamba unakuwa una mipango, yani una mipango mingi sana, lakini ukishapata pesa ile mipango ni kama inayeyuka. Kwa hiyo hapa cha kufanya ni kutengeneza mpango kabla haujashika pesa. Lakini kitu kingine katika stage hii ya kwanza ni kutengeneza mfuko wa dharura. Mfuko wa dharura ni pesa ambayo umeiweka pembeni mahususi kwa kukusaidia kipindi ambacho utapata dharura. Na dharura zipo nyingi sana. Tunakumbuka wakati COVID ilikuja, tukashindwa kufanya kazi, wenye biashara wakashindwa kufanya biashara. Kwa pale ndio ulikuwa ni wakati wa kutumia mfuko wako wa dharura. Lakini kuna dharura nyingine, labda unaachishwa kazi ghafla, umepata dharura ya kiafya, labda una bima lakini bima yako imefikia limit, inabidi utoe pesa. Kuna majanga, natural calamities. Tunakumbuka mambo ambayo yalitokea Manyara mwaka jana. Tuna moto na mambo kama hayo. Sasa huu mfuko wa dharura, wataalamu wanashauri inabidi iwe angalau miezi 3 mpaka miezi 6 ya matumizi yako kwa mwezi. Kama mnakumbuka hapo juu tumesema kwamba lazima ujue wewe unatumia shilingi ngapi. Ukishajua wewe unatumia shilingi ngapi, kwa mfano unatumia 200,000 kwa mwezi, ili uwe na mfuko wa dharura inabidi uwe na angalau 600,000 uwe umeiweka kwenye sehemu tofauti na savings zako za kawaida. Yaani mfuko wa dharura haipaswi iwe ni sehemu ambayo pia una save pesa zako za kawaida. Sasa najua swali hapa litakuja. Nimeshatengeneza mfuko wangu wa dharura, naiweka wapi? Kikawaida kabisa, kihalisia, mfuko wa dharura hautakiwi kuwa na lengo la kukutengenezea pesa nyingi, lakini inabidi uweke sehemu ambayo inakuzalishia. Usiweke sehemu ambayo unajua kabisa hapa pesa yangu itapungua thamani kulingana na mfumuko wa bei. Inabidi kwanza iwe sehemu ambayo unaweza kuifikia kwa haraka, kwa sababu dharura ikitokea, kuna dharura nyingine haziwezi kusubiria. Kwa hiyo unaweza kuweka pesa yako kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja ambayo itaendelea kukupa faida. Hapa tunazungumzia kuna huu mfuko wa ZAN Securities unaitwa Timiza Fund. Hapa ukiweka pesa yako, ukipata dharura ndani ya siku 3 za kazi utapata ile pesa yako, lakini ukiwa haujapata dharura ile pesa yako inaendelea kukutengenezea faida. Kwa hiyo badala ya pesa yako kukaa sehemu ambayo haikutengenezei faida, let's say unaweka kwenye kibubu, sijui unaweka kwenye wallet ndani, badala ya kufanya hivyo unakuja unaweka hapa kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja, kwa mfano hii Timiza Fund ambayo itakuwa inakutengenezea faida kidogo kidogo up to 13% kwa mwaka kama faida. Kwa hiyo kama hautopata dharura na hautotoa pesa yako, ile pesa yako itaendelea kukutengenezea pesa. Kuna huu msemo mmoja wa Robert Kiyosaki anasema hivi, it's not how much money you make, it's how much money you keep. Watu wengi sana tunatengeneza pesa nyingi, na kama hata utafikiria umeanza kufanya kazi muda mrefu, lakini sasa hivi tukikuuliza umefanya kazi miaka 5, kitu gani ambacho umekitengeneza, maisha yako vile vile, hakuna kilichobadilika. Kwa hiyo katika kila pesa ambayo unapata, hata kama ni ndogo kiasi gani, inabidi angalau 10% uiweke pembeni kwa ajili ya kukusaidia kwa siku zijazo. Tukienda kwenye stage ya pili, inasema ni ku eliminate na ku avoid bad debt. Debt ni madeni au madeni. Kwa hiyo hapa inabidi kama unaweza achana kabisa na kukopa ambapo hakuna faida. Na kwenye hii njia za kupunguza madeni ama
Anaeleweka naenda.
kwenye hizi njia kuna mtu
Nani?
Tafadhali sana kama upo kwenye meeting hii tunaomba uzime mic yako kwa sababu sauti inaingiliana na huku tunashindwa kuongea. So tupo kwenye stage ya pili ambayo inasema ni ku eliminate na ku avoid debts.
Sorry, Meena kama vile umemute Zan Securities. Naona mmemute, tunaona screen tu, na sauti.
Hamsikiki jamani.
Hatusikiki?
Ndiyo.
Sasa tunakusikia.
Kwa hiyo nirudie stage ya pili, si ndio?
Yes.
Sawa, nitarudia stage ya pili kwa sababu nilikuwa sisikiki. Stage ya pili inasema ni ku eliminate na ku avoid bad debts. Hapa ninazungumzia madeni. Na hapa kwenye madeni kuna njia mbili za kudeal na hayo madeni yako. Cha kwanza lazima uainishe unadaiwa wapi na wapi. Na katika kuainisha hivyo uainishe na riba zake. Lakini cha msingi hapa cha kuzingatia ni kwamba uanze na ule mkopo ambao una riba kubwa. Kwa mfano una mikopo mitatu, mmoja una riba ya asilimia 20, mwingine una riba ya asilimia 10, mwingine una riba ya asilimia 5. Hapo inabidi uanze na ule wenye riba ya asilimia 20 kwa sababu unaendelea kuongezeka kwa kasi kubwa ukilinganisha na ile mikopo mingine. Lakini kitu kingine ni epuka kuchukua mikopo kama ni kitu ambacho kinawezekana. Na nikazungumzia hapa kwa sisi wasichana ni wahanga sana wa upande huu wa mikopo, na unakuta labda wenzangu wanaenda safari, mimi najua kabisa hii safari sasa hivi ya Dubai siwezi, sina milioni 10 sasa hivi za kwenda, lakini kwa sababu nataka tu kuwafurahisha marafiki zangu nitatafuta namna nikope niende. Ni vizuri, utafurahi, utaenjoy, lakini umefanya makosa kwa sababu ule mkopo haujaenda sehemu ambayo inazalisha. Kama kuna ulazima sana wa kuchukua mkopo, chukua mkopo, peleka sehemu ambayo inazalisha, na hapo inaweza ikawa ni biashara ama uwekezaji. Lakini kwenye biashara usichukue mkopo ukaenda kuanza biashara ambayo ndo wewe ndo unaenda kuanza kwa mara ya kwanza. Yaani usianze biashara na hela ya mkopo. Lakini kwenye upande wa uwekezaji kuna watu ambao wanachukua mikopo wanapeleka kwenye uwekezaji, wanaweza wakanunua vipande, wakanunua hisa, wakanunua hatifungani. Lakini hapa nakushauri sana umtafute mtaalam akupe elimu na akusaidie kukuelimisha jinsi gani unaweza ukachukua hiyo mikopo na bado ukabakia salama. Lakini stage ya tatu tunasema ni ku increase na ku diversify income. Hapa ni kile kipato ambacho tunakipata, kwanza tunakiongeza, lakini cha pili tunaangalia namna gani tunaweza kutengeneza vyanzo vingine vya mapato bila kuathiri kazi yetu. Na hapa kwenye kuongeza, kitu cha kwanza unaweza ukaomba kazini kwako uongezee mshahara, lakini hapa hauwezi, usiende kichwa kichwa tu. Kwanza jitengenezee skill ambayo itakufanya uwe more valuable, lakini hakikisha una deliver vizuri ndio uende uombe uongezewe nini mshahara. Kuna watu wengine anaomba tu aongezewe mshahara, lakini hafanyi kitu chochote ambacho kinafanya kampuni iwe iendelee kuwa bora, yeye aendelee kuwa bora. Anaona tu kama ni haki yake kuongezewa mshahara. Lazima wewe pia binafsi uweke juhudi ya kufanya kazi kuwa bora na kampuni au taasisi hiyo kuendelea kuwa bora. Lakini kitu kingine utaangalia jinsi gani ambavyo unaweza kutengeneza vyanzo vingine vya mapato kupitia side hustles. Na sasa hivi kwenye karne ya 21 kuna fursa nyingi sana za kuongeza mapato, yaani tumebarikiwa sana katika hilo. Unaweza ukauza ujuzi wako kupitia hii mitandao ya freelancing, iko mingi sana. Unaweza tu ukaandika hapo kwenye Google yako how to make money via freelancing, itakuletea hapo njia nyingi na skills nyingi ambazo unaweza kujifunza. Lakini pia unaweza kutengeneza hizi digital products, unaweza kufanya consultation, yani ziko njia nyingi sana ambazo unaweza kutengeneza kipato. Lakini kitu kingine unaweza kuanza kuuza ujuzi ambao sasa hivi unao. Kwa mfano wewe ni mwalimu, umeajiriwa, unaenda kazini, lakini ukitoka kazini ile saa 10 unarudi tu nyumbani. Unaweza ukaanza kufanya tuition, unaweza ukaanza kutengeneza mitihani, kuandika vitabu kutokana na ule ule ujuzi ambao unao. Kwa hiyo hapa sio lazima sana ujifunze ujuzi mwingine ambao ni mpya. Unaweza kutumia ujuzi ule ule ambao unao kukutengenezea kipato au kukuongezea kipato. Na hapa inabidi katika ujuzi ambao utaufanya au katika kitu ambacho utataka kukifanya kisiathiri kazi yako. Yaani usifanye kitu ambacho kitaweka kazi yako matatani, kwa sababu tumesema kwamba kazi yetu ni tool ambayo itatusaidia sisi kutengeneza kipato kwa haraka. Na kuna msemo ambao unasema kwamba the average millionaire ana vyanzo 7 vya mapato. Na kwenye hivi vyanzo 7 vya mapato, kwenye mapato kuna vitu viwili, kuna pato tulivu, lakini pia kuna pato ambalo ni active. Pato ambalo ni active ni kipato ambacho, pato hai ni kipato ambacho lazima ufanye kazi ili upate hicho kipato. Kwa maana nyingine, ili wewe upate mshahara lazima uende kazini, lazima ufanye kazi ili upate huo mshahara. Lakini kwenye mapato tulivu hakuna ulazima wewe kufanya kazi ili upate hicho kipato, na inaweza kuwa ukafanya kazi kwa mara ya kwanza ile unavyoki establish, lakini baada ya hapo unakuwa tu unapata mapato yako. Sasa kwenye hivi vyanzo vya 7 ambavyo average millionaire anavyo, vyanzo vingi sana ni passive au mapato ambayo ni tulivu. Na sisi kama waajiriwa tunaweza kutengeneza mapato tulivu kupitia, unaweza ukafanya uwekezaji, sana sana kwa kibongobongo ni uwekezaji ambao kuna uwekezaji katika hisa, hati fungani, vipande na mengineyo. Sasa hapa kwenye uwekezaji tutaangalia zaidi kwenye stage ambayo inafuata. Stage ya 4 inahusu kutengeneza asset. Hapa kwenye asset inaweza ikawa ni hati fungani, mutual funds, hisa ama kufanya real estate. Sasa hapa kwenye uwekezaji unaweza ukaanza kununua hisa, na Katika kununua hisa tunajua kabisa kwa Tanzania tunanunua hisa kupitia soko la hisa la Dar es Salaam DSE, na kiasi cha chini cha kununua hisa ni hisa 10, na kuna baadhi ya kampuni ambazo hisa zake ni 300, nyingine ni 790, nyingine ni yaani ndani ya 10,000 unaweza ukaanza kuwekeza katika hisa. Sasa niambie, kama uko serious kweli unataka kutengeneza utajiri, shilingi 10,000 ni hela ambayo unaweza kukosa? Sio hela ambayo unaweza kukosa. Lakini tukiangalia kwenye upande wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja, Zan Security wana mfuko wao unaitwa Timiza Fund. Kianzio cha chini kabisa cha chini kabisa cha Mtanzania kawaida ni shilingi 10,000. Kama uko serious kweli kweli unataka kubadilisha hali yako ya kiuchumi, siamini kama unaweza kukosa shilingi 10,000 kwa mwezi mzima. Lakini tukija kwenye upande sasa wa uwekezaji, lazima upate elimu ya kutosha. Yaani kabla hujaanza kuwekeza, angalau upate elimu. Hauwezi kupata ukawa certified kwa kila kitu ambacho unataka kujifunza, lakini angalau upate mwangaza wa kuanzia. Na moja ya sehemu ambao mnapata elimu au tunapata elimu ni kupitia webinars kama hii. Unaweza kujifunza kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Lakini kwa watu ambao ni madalali kama Zan Securities wanatoa elimu, wanatoa ushauri. Kwa hiyo kama unatamani kuanza, hujui uanzie wapi, unaweza ukawatafuta wakakusaidia kabisa kuanza safari yako ya uwekezaji. Lakini pia hapa kwenye kuanza kuwekeza, lazima uanze kufungua account. Unapata changamoto kufungua account yako ya hisa Zan Security, nitashare namba yao hapa mwishoni wa webinar hii, unaweza kuwatafuta wakakusaidia. Sasa ukishanunua hizi mali, unanunua kidogo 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 kidogo, over time inakuwa ni unakuwa na vitu vingi au unakuwa na vipato ambavyo ni vingi. Sasa katika uwekezaji, wengi wetu sisi tunafikiria kwa muda mfupi. Kwa mfano, mtu anasema kwamba sasa niwekeze katika hisa sasa hivi, niwekeze labda, tuchukulie mfano wa kuwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji pamoja, napata 13%, labda nimeweka shilingi 100,000. Sasa huoni kama ni hela ndogo? Lakini ukifikiria hivyo katika long term, yani ukafikiria kwa muda mrefu, fikiria kwamba ile pesa ambayo umewekeza sasa hivi itaendelea kukuletea faida miaka yote, kama as long as utakuwa haujaitoa. Utaona kwamba ni kitu ambacho tunaweza kukifanya na ni kitu ambacho sisi tunaweza kukifanya kama waajiriwa. Na hii ni changamoto ambayo nimeipata kwa watu ambao nimejaribu kuongea nao, lakini pia watu ambao tumekuwa pamoja katika safari ya uwekezaji. Tunafikiria kwamba ili nianze kuwa mwekezaji lazima niwe na hela nyingi, lakini pia lazima niwe napata pesa nyingi sana. Fikiria hivi, kila mwezi unapata mshahara, lakini ukiachana na ule mshahara wako ambao unapata, una sehemu nyingine mbili ambazo unaweza kupata kipato. Hata kama ni 10,000, hata kama ni 20,000, haiwezi kuwa sawa na mtu ambaye anategemea mshahara tu. Kama tulivyoona hapo nyuma kwanza kwamba millionaires wana angalau vyanzo 7 vya mapato. Sasa hatuwezi watu wote, Watanzania wote, kila mtu akawa mfanyabiashara, lakini pia tunajua biashara ina mambo yake. Lakini kuna watu kama mimi natamani nipate utajiri, lakini mimi sitaki mambo ya kunichosha. Kwa unaweza ukaanzia kupitia nini? Kupitia uwekezaji. Hata kama unaanza kuweka kidogo kidogo, ni bora kuliko mtu ambaye hatoweka kabisa. Lakini cha msingi sana, katika kidogo ambacho unakiweka, unatengeneza tabia, ambayo tabia ndio ya msingi sana, kwa sababu kama kidogo ambacho unakipata sasa hivi, let's say unapata shilingi 500,000 mshahara, lakini unasema kwamba 500,000 ni ndogo, hainitoshi, nitaanza kuwekeza nikipata milioni 5, na kuhakikishia kwamba hata ukipata milioni 100, kama haukuweza kuitumia ile 500,000 vizuri, ile milioni 100 hautoifanyia kitu cha msingi. Utashangaa tu pesa yako imeisha na hujui imeenda wapi. Nadhani wengi wetu tumeona watu ambao wanashinda sijui beti, mtu labda ameshinda milioni 100, unaona kabisa huyu hapa sasa ameyapatia maisha, lakini unamwangalia ndani ya miezi miwili anarudi kule alipokuwa, yaani anakuwa hana tofauti na watu ambao hawakupata, ni kwa sababu ya tabia. Sasa usiwe mtu kama hivyo, anza kutengeneza tabia ambazo zitakupeleka karibu na mafanikio ya kifedha.
Lakini stage ya tano ni kuprotect na kumultiply your wealth. Sasa kwenye masuala mazima ya fedha kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza kuna kitu nakiita ni kutengeneza pesa ambayo ni ku make money. Cha pili ni ku manage money. Cha tatu ni kumultiply ile pesa. Kutengeneza, tuko vizuri sana, watu wengi sana tunajitahidi, tunafanya kazi, tunapata hela, yaani kutengeneza, watu wengi tupo vizuri sana. Lakini stage ya pili ambayo ni ku manage, hapo ndo kuna ambao sasa wanaanza kuchenga chenga. Kuna mwingine akipata pesa anaitumia mpaka yote iishe ndio aendelee na mambo mengine tena, especially sisi waajiriwa au wafanyakazi. Yaani mtu akipata mshahara hatulii mpaka uishe. Anapata mshahara tarehe 30, tarehe 5 sasa ndo umeisha, ndo aendelee sasa na mambo mengine. Hawezi kabisa kucontrol pesa zake. Lakini kitu cha tatu ni kumultiply pesa. Pesa inabidi pesa yako uifanye iwe mtumwa, ikutengenezee pesa zaidi. Yaani wewe usikubali kuitumikia pesa, itumikishe pesa ikuletee faida zaidi. Sasa hapa kwenye kuitumikisha, unaipeleka sehemu ambayo itakuletea faida zaidi. Hapo tumeongelea nyuma kuhusiana na uwekezaji. Unaenda yaani usikubali utafute pesa kwa shida alafu tena uiweke pesa isikutengenezee pesa. Wekeza sehemu ambazo zinakuletea faida ili ile pesa yako iendelee kukutengenezea. Yaani ni kitu kinaitwa faida au kitu kinaitwa passive income. Sasa hapa kwenye kuprotect, lazima ile pesa ambayo umeipata uilinde. Wanasema ni never lose money, kwamba sawa, umeshapata pesa, umeshaanza kuwekeza, lakini kuna vitu vingine inabidi uvifanye vya pembeni. Kwa mfano, hakikisha una bima. Unaweza ukawa sasa hivi umeanza kuwekeza, lakini ukipata tu emergency moja, medical emergency, labda sasa hivi umeanza kuwekeza, mzazi wako anaumwa, yuko hospitalini, pesa inahitajika, hauna pesa nyingine, na kuhakikishia utaenda kwenye sehemu ya uwekezaji wako utauliquidate ili uweze kusoti ile emergency. Lakini kama hautofanya hivyo, utaenda kwenye madeni ambayo madeni pia yanakurudisha tena nyuma. Kwa lazima kuna vitu uwe navyo, kwa mfano bima. Yani bima ni kitu cha msingi, kama una uwezo kuwa na bima, na kwa bahati nzuri sehemu nyingi sana za kazi wanatoa bima, lakini kwa wale ambao hawatoi bima, hakikisha unapata bima yako. Lakini kitu kingine, anza kupanga kwa ajili ya retirement, kustaafu. As long as umeanza kazi leo, kuna siku ambayo itafika hiyo kazi itaisha, itabidi uondoke. Na kama tunavyojua kwamba sisi jinsi ambavyo tunaendelea kukaa kazini, muda unaenda, mambo yanabadilika. Kwa lazima uanze kutengeneza pesa yako ya kustaafu mapema. Kuna wale ambao wanakatwa sasa hivi, kuna NSSF, kuna PSSF kwa Tanzania, lakini natumaini wengi wetu tunafahamu kuhusiana na kikokotoo ambacho kimekuja kwamba unaweza uone kabisa mimi na kiasi fulani cha pesa, lakini by the time unastaafu lakini hatujui.
Au.
Sasa hivi kuna kikokotoo ni miaka hii, lakini hatujui miaka 10 ijayo wataleta kitu gani. Kwa lazima wewe binafsi ukiachana na huo mfuko ambao unakatwa kila mwezi, wewe uwe na pesa ambayo binafsi umeitengeneza kwa ajili ya kustaafu kwako. Na moja ya changamoto ambayo ninakutana nayo hata kwa watu ambao ninazungumza nayo, unakuta mtu amefanya kazi miaka 30, miaka 20 na ngapi, amebakiza mwaka mmoja astaafu, ndo anaanza kuchanganyikiwa, hajatengeneza chochote, hajui akitoka hapo anafanya nini. Kwa hiyo kuepuka zile pressure, kuepuka Ile misukosuko ambayo unakuja kupata miaka 2, mwaka mmoja kabla ya kustaafu. Anza kutengeneza sasa hivi pesa yako ya kustaafu. Tengeneza kidogo kidogo. Unaweza tena ukaichukua sehemu ya pesa yako ambayo unapata, labda 10% ya kila pesa ambayo unapata itakuwa ni kwa ajili ya mimi kustaafu, ukaipeleka kwenye sehemu ya uwekezaji kidogo kidogo. By the time unastaafu unakuwa hauna pressure, yani inakusaidia hata wewe, yani unakuwa hauna zile heka heka, kwa sababu moja ya kitu ambacho ninakutana nacho kama changamoto katika watu ambao ninazungumza nao kuwasaidia katika safari yao ya uwekezaji ni hii ya kutaka kustaafu, yani umeshabakiza mwaka mmoja ndio unataka sasa mambo yabadilike. Na katika uwekezaji kuna kitu ambacho tunasema kwamba ni kauli inasema uwekezaji rafiki yake ni muda. Jinsi ambavyo unaanza kuwekeza mapema ndio jinsi ambavyo utafaidika na uwekezaji kuliko mtu ambaye anaanza kuwekeza miaka 2 au mwaka mmoja kabla ya staafu. Tunaita ni faida jumuishi ama compounding interest, kwamba jinsi ambavyo pesa yako inaendelea kukaa pale ndio jinsi ambavyo inakutengenezea faida. Sasa regardless ya amount ambayo umeweka, kwa mfano mtu ambaye ameanza kuwekeza miaka 20 iliyopita, umepata ajira yako ya kwanza una miaka 25, umeanza kuwekeza kuanzia una miaka 25, hata kama ulikuwa unaweka shilingi 10,000, hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye atakuja kuanza kuwekeza akiwa na miaka 50, hata kama ataweka pesa nyingi kuliko wewe, kwa sababu over time ile pesa yako imekua sana na ile faida inaendelea kukutengenezea faida. Lakini stage ya sita ambayo ni ya muhimu sana ni kufundisha watoto. Naamini wengi wetu hapa tuna familia, kuhusiana na masuala mazima ya fedha na uwekezaji. Sasa hicho ni kitu ambacho kwa Tanzania sio kitu ambacho ni cha kawaida sana, lakini kwa mataifa ya wenzetu wanajitahidi sana katika hili. Yaani kwa sisi familia za Kitanzania za kawaida kawaida kabisa, hauwezi kusikia mada za fedha nyumbani. Yaani wewe ukisikia, ukitaka tu hivi kuongea habari za fedha, either wazazi wataondoka mezani, yani kuna namna tu, sio kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo inabidi sisi kama watu ambao tunatengeneza utajiri tuanze kuwafundisha watoto wetu kuhusiana na hayo mambo, kwa sababu kutakuwa kuna faida gani kama wewe utajibana, utajitahidi kwa kadri ya uwezo wako, unatengeneza utajiri, unajua kabisa mwanangu mimi nilikoanzia mimi hataanzia yeye, alafu unashangaa tu mtoto amepewa urithi baada ya mwaka mmoja, kila kitu kina, kama ni biashara zinayumba, kama ni sehemu za uwekezaji anaziuza, yani anachojua ni kula tu pesa. Na hii ni changamoto ya hata wastaafu. Unakuta mtu labda amepata ile pension yake, anaamua kuwapa watoto wake, lakini katika watoto ambao anawapa wachache sana ndo wanaweza kuitumia ile pesa ikaendelea kutengeneza faida ama wakaiendeleza. Wengi sana wanaitumia inaisha, yani wanahakikisha kwamba inaisha. Ndo hapa nagusia tena kutengeneza tabia, na sio kitu ambacho tunapaswa kulaumu, ni kitu ambacho tunapaswa tujifunze. Anza kuwafundisha watoto kuhusiana na uwekezaji wakiwa wadogo. Unapowapa pocket money wanaenda shule, hakikisha sehemu ya akiba ile wana sehemu ya pesa ile ambayo unawapa wanaweka akiba. Yani usisubiri mpaka mtoto awe mkubwa au awe mtu mzima ndio uanze kumfundisha, kwa sababu watoto wanaona pia vitu ambavyo sisi kama wazazi tunavifanya. Kwa hiyo kama we mzazi hauweki akiba, haumfundishi mtoto kuhusu uwekezaji, haufanyi uwekezaji, usitegemee mtoto wako atafanya hivyo. Labda kama yeye mwenyewe atakuwa na interest ajifunze kwa peke yake peke yake, ambapo pia sio kwa watu wote. Kwa hiyo kwa namna yoyote ambayo unafanya, hakikisha mtoto wako unamfundisha, kwa sababu utawaachia zile mali ambazo unazitengeneza. Kama utawaachia, hakikisha unaziacha kwenye mikono ambayo ni salama. Nadhani hapo ni mwisho wa presentation yetu. Kama utakuwa una maswali, kwa wale ambao kuna maswali, karibuni, unaweza tu ukaji unmute ukauliza swali lako, ama unaweza ukaandika hapa kwenye chat box, na wale ambao tuko live tunaweza tukaandika hapo, tutapitia, tutasoma na tutajibu maswali yako. Inaweza ikawa ni kuhusiana na topic ambayo nimeizungumzia, ama inaweza ikawa ni kuhusiana na uwekezaji, kwa sababu niko hapa na Zan Securities wataweza kujibu maswali yetu. Karibuni.
Na swali.
Karibu.
Swali langu ni kuuliza, je, una uwezo wa kufungua, let's say, mfuko wa hisa kwa familia, let's say watu watatu wanne, ila wote mkawa mnachangia, mkawa mnawekeza sehemu moja, na taratibu zake zinakuwaje? Isionekane yaani jina ni la mtu mmoja, ni kama jumuiya, let's say familia au kikundi. Asante.
Okay, asante sana kwa swali. Unaweza ndio ukafungua joint account kwa wale ambao wanataka kuwekeza either kama kikundi au kama familia. Kwa hiyo kwenye upande wa hisa unaweza ukafungua joint account. Pia kwenye upande wa hati fungani au zile bonds pia unaweza ukafungua joint account kama familia, lakini pia kwenye upande wa mfuko wa uwekezaji wa pamoja wa Timiza pia unaweza ukafungua joint account. Kwa hiyo tutakuwa tu utahitaji tu kujaza fomu ambazo tuko nazo and then pia utahitaji kuweka viambatanisho kama vitambulisho vya wanakikundi hicho, of which kama ni familia inamaanisha hivyo, then utaweza ukaidentify pia nani ambaye ana kama signatories wa hicho kikundi. Kwa hiyo ni rahisi kabisa kuweza kufanya hivyo. Unaweza ukachukua namba zetu au pia unaweza ukatuandikia kwenye message, unaweza ukatuandikia namba yako ya simu na jina lako, kisha tutaweza tukakutumia ujumbe hizo procedures na hizo fomu and then unaweza ukaendelea baada ya hapo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kufungua joint account kama familia au kama individual kwa hisa, hati fungani na pia mfuko wa Timiza. Sio, haina umuhimu kufika ofisini. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna mawasiliano na wewe, tunaweza tukakutumia hizo form tukakuelekeza namna ya kujaza, na pia tuna online forms. Kwa hiyo sio lazima uweze kufika physically ofisini. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mtu ambaye hawezi kufika, tunaweza tukawasiliana tu kwa kutumia either email au WhatsApp and then utapata msaada kwa changamoto yako yoyote ambayo utakuwa nayo.
Habari ya asubuhi. Hello.
Wewe tunakusikia.
Okay. Na maswali mawili. Kwanza, kama nilifungua akaunti ya DSE nikachagua Zan Securities kama dealer na of course nimeshaanza kuinvest kununua hisa, kuna ulazima wa mimi tena kuja either Zan au sijui ndo kwenda DSE sort of kukamilisha au hiyo tu nilivyofungua kule kule kwa app inatosha? Kuna ulazima wa mimi labda kuja kwenu kujaza fomu au kufanya chochote? Hiyo ni namba moja. Namba mbili, nikitumia app ya Zan Invest, inaitwa Zan Invest, kufungua account kwa ajili ya kuwekeza kwenye hiyo Timiza Fund, bado will that be enough au itabidi tena bado nije Zan ku sort of formalize sijui hiyo registration yangu?
Asante sana pia kwa swali. Ukishafungua akaunti ya uwekezaji kwa kupitia DSE Hisa Kiganjani na ukamchagua Zan kama broker wako, hiyo inakuwa tayari imejitosheleza. Kwa hiyo unless sasa kama utakuwa kuna information ambayo ulikuwa haujaiweka au umebadilisha, sababu tunaamini kuna watu labda wanabadilisha account details, yani account yake ya benki labda anataka kubadilisha, wanataka kubadilisha namba ya simu, hapo ndipo unaweza ukawasiliana na sisi. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi kwa kufika ofisini kwetu Viva Towers, Posta, au unaweza ukawasiliana na sisi kwa kutumia email ambayo inaonyeshwa hapo kwenye screen au namba yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo ni kwa yule tu ambaye labda kuna information ambazo anataka kubadilisha, ila kama ulikuwa umeshafungua account na kila kitu ulikuwa umekijaza kwa usahihi, inamaanisha hapo registration yako itakuwa imekamilika kwenye upande wa DSE. Lakini pia kwenye upande wa Zan Invest ni hivyo hivyo. Kama utakuwa umeshafanya registration yako na ikakamilika, utakuwa hamna kitu kingine tena cha kuja kuconfirm ofisini unless tu kama labda utakuwa unataka personal, labda unataka kuna kitu uelekezwe personally hapa ofisini, tunawakaribisha pia, mnaweza mkafika. Na uzuri pia ni kwamba kwa wale ambao wanatumia application yetu ya Zan Invest ambayo inakuwezesha kuweza kuwekeza kwenye mfuko wa Timiza, Pia kuna integration ambayo imefanyika na DSE Hisa Kiganjani. Kwa hiyo unaweza ukawa na application tu moja ya Zan Invest ambayo inapatikana Play Store au App Store, lakini kwa kupitia hiyo application pia unaweza huko huko ndani ukaweza ukafanya uwekezaji kwenye DSE, na pia unaweza ukafungua akaunti yako ya BOT na updates zingine ambazo unaweza pia ukaweza soko unaweza pia ukazipata huko huko. Kwa hiyo ni app moja ambayo inakupa wigo au room ya kuweza kufanya investment tofauti tofauti kwenye soko letu.
Habari ya asubuhi.
Halo,
Karibu.
Nilikuwa kwa sisi, asante asante. Kwa sisi ambao tumechelewa kidogo kujoin webinar, nilikuwa nimewakuta mko at the fourth stage. Nashukuru kwa presentation nzuri. Nilikuwa naomba kama mtaweza kushare the slides umetumia au, if you won't mind, kuni take through at least zile hatua nilizozimiss mwanzo for the sake of knowledge. Asante.
Okay, sawa, hamna shida. Utatuachia mawasiliano yako kwenye inbox. Nadhani watu wanaweza wakatuma message kwenye Teams. Kwa hiyo na wale ambao pia wako live wanaweza wakawa wanatuma mawasiliano yao, au pia unaweza ukacapture namba zetu ambazo tunazidisplay kwenye screen and then unaweza tukakupatia maelekezo zaidi, ikiwemo presentation, recorded version na kama utakuwa unahitaji assistance nyingine.
Asante.
Halo, habari za asubuhi. Nilikuwa na swali moja tu. Asante sana kwa presentation nzuri. Nilitaka kufahamu nyinyi kama Zan Securities na ni fund manager wa hii Timiza Fund, mmejitofautishaje na mifuko mingine ya uwekezaji wa pamoja? Tunafahamu kuna hiyo UTT, si Faida Fund, Watumishi Housing. Kwa nataka nipate huo uelewa kidogo.
Okay, hii mifuko basically inakuwa ina motive ambazo zinakuwa zinafanana kwamba inapokuwa imetengenezwa na vitu kama hivyo, lakini mfuko wa Timiza unaweza ukajitofautisha na mifuko mingine. Of course unatakiwa uangalie factors tofauti tofauti kama vile entry and exit fee, yani gharama za kuingia au kutoka kwenye mfuko. Mfuko wa Timiza hauna gharama za kuingia wala kutoka. Inamaanisha unapokuwa unataka kuanza uwekezaji wako hautochajiwa gharama zozote za kuweza kujoin mfuko huu wa Timiza. Lakini pia pale ambapo utakuwa unataka kutoa hela zako, yani kwa mfano umepata changamoto ambapo unahitaji kutoa hela yako, pia kutakuwa hamna gharama zozote ambazo mwekezaji tunakuwa tunamcharge. Kwa hiyo utatoa hela yako plus ile surplus yako ambayo imeongezeka yote, una haki ya kuitoa. Lakini kitu kingine ni tunasema competitive returns au faida ambayo inatokana na mfuko. Of course mfuko wetu una return ambazo ziko competitive kwa mwaka, sisi tunatoa hadi asilimia 13.5. Kwa hiyo pia hiyo inaweza ikatumika kama comparison kuweza kututofautisha na mifuko mingine ambayo either inatoa chini ya hapo asilimia 10, 11, 12. Kwa hiyo sisi mfuko wetu uko very competitive, unatoa mpaka asilimia 13.5. Lakini kingine ni liquidity. Mfuko wetu ndani ya siku 3 za kazi, kwa mtu ambaye atakuwa anataka kutoa hela zake atakuwa na uwezo wa kufanya hivyo, kuweza kupata hela yake kwa uharaka, kwa sababu tunawekeza kwenye sehemu tofauti tofauti, ikiwemo sehemu ambazo kunakuwa kuna urahisi wa mtu akitaka kuweza ku liquidate au kuweza kupata pesa yake kwa muda husika, anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo hizo ni factors tofauti tofauti ambazo zinaweza zikatofautisha mfuko huu au inaweza ikatuseparate na mifuko mingine. Of course pia tuna application ambayo iko rahisi na iko ni rahisi sana kutumia na pia hiyo inaweza ikawa ni factor nyingine ya kuweza ku separate mfuko wetu na mifuko mingine. Nadhani hizo ndio ambazo zipo na zinajielezea kwa urahisi.
Asante sana, nimekuelewa mwasilishaji.
Habari ya asubuhi. Nilikuwa nina swali kuhusiana na hizi ina emergency fund. Mmesema aliyekuwa na mtoa mada alikuwa anasema kwamba emergency fund unashauri iwe kuanzia miezi 3 mpaka miezi 6 ili kama yaani unaweza ukaweka hela yako huko, afu kama umepata dharura unaweza ukaitoa. Nilikuwa nauliza nikishatoa hiyo hela, let's say nimetoa hela yote nilokuwa nimeiwekeza huko kwenye huo mfuko wa dharura, nikiwa nataka kuendelea, yani nikishatoa nikitaka kuendelea tena, process zinakuwa ni unaanza tena upya ama ile account inakuwa tu deactivated kwa muda ama utaratibu unakuwaje?
Asante kwa swali zuri. Ukishatoa pesa, sio lazima hata iwe emergency account yoyote kwa hapa, ukishatoa pesa, ukija ukirudi unaendelea tu na akaunti yako inakuwa ipo, sio lazima ufungue nyingine.
Okay, sawa, asante.
Samahani, nilikuwa na swali. Sijui kama nasikika.
Tunakusikia.
Nilikuwa naomba Palimena arudie kuelezea zile nanili sehemu saba za kuwekeza pesa yako. Na sehemu alielezea unatakiwa una sources of income saba. Kwa naomba arudie hiyo sehemu.
Okay. Ilikuwa ni stage ya tatu ambayo ilikuwa inasema ni increase and diversify income, ambapo hapa nilizungumzia kwamba kwenye kipato ambacho sasa tunakipata hapa tunafikiria jinsi gani tunaweza kukiongeza, lakini pia kuangalia tunawezaje kuongeza hichi kipato bila kuathiri kazi yetu ambayo tunaifanya. Ndio nikasema ule msemo ambao unasema kwamba the average millionaire has seven streams of income. Na hapa kwenye income tunajua kwamba ni kipato unachokipata, aidha kwa kufanya kazi ama umewekeza unapata kama faida, lakini ni pesa ambayo inakuja mfukoni mwako. Na katika hizi pesa ambazo zinakuja mfukoni mwetu zipo za aina mbili. Kuna kitu tunakiita ni active income, pato hai, na kuna kitu tunakiita passive income, pato tulivu. Sasa active income ni kipato ambacho ni lazima ufanye kazi ili upate pesa. Yaani ni lazima uende kazini ili upate pesa. Lazima uende kwenye hiyo biashara yako, ufungue duka, utangaze mizigo imekuja ili uweze kupata pesa. Lakini kwenye upande wa passive ni kipato ambacho tunakiita ni pato tulivu. Unakipata bila ulazima wa wewe kufanya kazi. Inawezekana wakati unaanza ukafanya kazi, lakini jinsi ambavyo muda unaenda mbele haufanyi kazi au hauna ulazima wa kufanya kazi. Sasa tukiangalia kiuhalisia, ni ngumu kwa mtu mmoja kuwa kufanya kazi saba ili apate vyanzo saba vya mapato, lakini ni rahisi kwa mtu huyu huyu mmoja aidha akawekeza, kwa sababu ukiwekeza unapata kipato, lakini wewe hautakuwa unafanya kazi. Kwa mfano sasa hivi umewekeza kwenye mfuko wa Timiza Fund, wewe utaendelea kufanya kazi yako, lakini hapa watu wa Timiza watahakikisha wao wanawekeza sehemu ambazo wewe unapata faida. Kwa hiyo wewe utakuwa umewekeza, lakini unaendelea na kazi zako nyingine, unapata kipato. Hilo ni pato ambalo ni tulivu. Lakini nikasema kwamba kwenye dunia au karne ya 21 ambayo tupo sasa hivi, tuna fursa sana ya kutengeneza mapato zaidi. Nikazungumzia kuna namna ambavyo unaweza ukatengeneza side hustle. Wengi wetu tunaingia kazini saa 2 kama sio saa 3, tunatoka saa 11, wengine saa 10, wengine saa 9.
Ule muda ambao ukitoka kazini unafanya nini? Unaenda nyumbani unalala, lakini muda ule ule unaweza ukakaa nyumbani ukafanya ukatoa huduma ya freelancing. Freelancing ni kuuza ujuzi wako. Unaweza ukauza ujuzi wako kwenye mitandao, labda wewe ni mwalimu unafundisha shule, unaweza ukatengeneza ka tuition ukawa unafundisha, ni nje ya kazi yako, lakini unapata mapato yako. Unaweza ukawa labda ni banker. Baada ya kazi yako unaweza kuwasaidia watu labda kufile, wewe ni accountant, unaweza ukafanya kile kitu ambacho kile kile unakifanya kazini, lakini unatafuta namna ya kukifanya kwa watu ambao ni wa nje. Kwa hiyo unaweza ukajifunza mbinu nyingine ambayo unamaanisha pa skill, ukajifunza skill mpya. Unaweza tu ukaandika hapo Google kwamba how to sell my skills, itakuletea hapo list of skills ambazo unaweza ukajifunza na ukaziuza kupitia freelancing na mitandao mingine. Lakini pia unaweza ukatumia ujuzi ambao sasa hivi unao, kwa mfano ule wa mwalimu ule ule ukaendelea kuuza kwa nje. Lakini tukumbuke kwamba hapo hatuachi kazi, tunaendelea kufanya kazi kwa sababu kazi yetu ndio tool number one ambayo inatusaidia sisi kutengeneza utajiri. I hope hapo nimekujibu swali lako.
Habari,
Habari. Oh, okay.
habari, nina swali. So Timiza, can Timiza Fund be a joint account? Yani kwa mfano kama inavyokuwa kwenye mkoba.
Asante kwa swali. Yeah, Timiza account unaweza ukafungua joint account kama unaweza kutaka kufungua joint wewe na mwenza wako au na mdogo wako au dada yako. Yeah, tunaruhusu kufungua akaunti za joint.
Asante.
Habari. Kwanza napenda kumpongeza mtoa mada kwa presentation yake, tunashukuru sana. Nina swali kuhusu stage ya tatu na stage ya nne. Nini tofauti kati ya stage ya tatu na stage ya nne? Kwa sababu napata confusion kidogo kidogo. Stage ya nne sio sehemu ya kufanikisha stage ya tatu. Labda unaweza ukaelezea zaidi. Asante.
Asante kwa swali zuri na asante kwa pongezi. Stage ya tatu ni tunaongeza, lakini pia tunaangalia jinsi gani tunaweza kutengeneza vyanzo vingine vya mapato. Alafu stage ya nne sasa, kile kipato ambacho tunapata, vile vyanzo vya mapato ambavyo tumeviongeza, tunaweza kuviweka wapi au tunaweza kuwekeza wapi? Kwa hiyo stage ya nne inaongelea zaidi sehemu ambazo unaweza kuwekeza, ambao kwa mfano wa sisi waajiriwa ni sehemu ambazo unaweza kupata kipato kingine, lakini bado ukaendelea na kazi yako.
Aha, okay. Sasa kwa mfano labda kwa nikiwa stage ya tatu kipato changu ni mshahara. Ninavyonunua hizi asset kama bondi au kuwekeza kwenye mutual fund, sio sehemu ya kuongeza kipato changu?
Ina kazi both way. Ni sehemu ya kuongeza kipato chako, lakini pia ni sehemu ya stage ya nne. Zinaingiliana, lakini zina maana mbili tofauti.
Okay, asante.
Karibu.
Nimepokea maswali mengine kutoka Teams, naomba nijibu maswali ambayo yameulizwa na washiriki kutoka TikTok. Kuna mmoja alikuwa anauliza swali, nataka kubadilisha broker kwenye DSE app from Solomon to Zan Invest. Sasa ukitaka kubadilisha broker kwenye kupitia app ya DSE kuna sehemu ya kuchange broker. Baada ya kuchange broker uta select broker wako ambao unamtumia currently. Kwa hiyo kama unamtumia broker wako wa current utamselect, alafu kuna select broker 2 ambapo sasa utachagua Zan Securities. Baada ya hapo itakuwa authorized kipindi soko limefunguliwa, alafu utakuwa umehama kutoka broker unayemtumia currently kuja Zan Securities. Lakini pia kuna swali linauliza naomba kufahamu kuhusu fomu za KYC ili ajaze.
Sasa hizi fomu za KYC, kama ni mtu anataka kufungua app ya DSE, basi anaweza kutumia app moja kwa moja kufungua akaunti yake, lakini ni kama anataka kufungua Zan Invest au kufungua akaunti ya Timiza, basi kuna fomu ambayo inapatikana kwenye website yetu kama inavyoonekana kwenye tangazo. Akiingia kwenye website anaweza akapata fomu ya KYC ya kujaza, lakini pia anaweza kutumia application kwa ajili ya KYC purpose. Yes, na swali lingine alikuwa anaulizia kuhusu gawio la CRDB. Gawio la CRDB litaanza kutolewa kuanzia tarehe 2 June onwards. So kuanzia Jumatatu hii na kuendelea ndo gawio la CRDB litaanza kulipwa. Karibuni kwa maswali.
Halo,
Hello.
Asante, nauliza hii kwenye Timiza ambao ulisema ni kama ina nani interest ya 13.5 kwa mwaka, ni net tax au ni before tax? Hiyo ni swala, kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, kuna ile swala la bondi, hati fungani za Benki Kuu au hati fungani zingine zozote ambazo zinaweza kupatikana. Ni huwa nasikia kwamba unaweza ukatumia kama security au collateral kwa ajili ya kuchukua mikopo kutoka kwenye taasisi za kifedha kama benki. Naomba kufahamu ukweli wake, yaani mfafanuzi wa hivyo vitu viwili.
Asante kwa swali. Kwenye swali la kwanza ulikuwa unaulizia kama kuna any tax ambayo itakuwa inakuwa attributed kwenye any income ambayo itakuwa distributed kwa wale wawekezaji. So kwenye upande wa tax ni tax free, kutakuwa hamna tax yoyote ambayo itakuwa attributed to the amount ambayo itakuwa distributed kwa investors kwa upande wa Timiza. Lakini kwenye upande wa kutumia BOT bonds kama collateral kwenye kuombea loan, yes, inaweza ikawa collateralized kwamba yule mwekezaji ambaye amewekeza kwenye BOT au amenunua bondi ya serikali anaweza akachukua ile bondi yake na kwenda kuombea mkopo kwenye taasisi za kifedha kama benki au taasisi nyingine ya kifedha. Yes.
Sorry, namalizia tu hapo. Na maana hiyo 13.5 ni fixed au ni variable? Na kwenye hiyo bondi ambayo unaenda kuchukulia mkopo unapata 100% ya kiwango ulichowekeza au unaweza ukapata kiasi gani? Na wenyewe wana interest ya huo mkopo generally inaweza ikawa kiasi gani kwenye soko la sasa, jinsi unavyoweza kufahamu?
Kwenye upande wa Timiza hiyo 13% sio fixed, itategemea na faida ambayo itapatikana na usually itakuwa announced before hizo amount zije kuwa distributed. So ikitokea faida basi itakuwa announced ni percent ngapi ambayo itakuwa inarudishwa kwa wawekezaji, alafu baada ya hapo ndo wawekezaji wanaweza kujua. So sio fixed, inaweza ikachange. Lakini pia kwenye collateral ulikuwa unaulizia ni kiasi gani ambacho mtu anaweza kapata, it's up to 80% normally kwa benki nyingi, lakini it depends na negotiation yako na risk ambayo benki wataona ipo kwako. So normally it's up to 80%, lakini depends na the bank na your own loan history ambayo benki watakuwa wanayo kuhusu wewe.
Na swali gharama za Timiza, kosti za Timiza kwa mteja ambaye amejiunga kwenye Timiza, lakini pia kwenye kuacquire assets umetaja shares kama part of asset. Naomba maelezo kidogo kuhusiana na hili maanake asset ni vitu ambavyo havihamishiki kwa urahisi. Sasa nataka kuelewa kwa nini share imekuwa kama part of asset. Lakini swali lingine pia, kama mtu alikuwa na DSE account, CDS account ya zamani and then now kule kwenye DSE app ana another CDS account, Je, mtu huyu anawezaje kuunganisha hizi account au zile hisa za zamani ambazo haziko kwenye CDS ya sasa zinawezaje kuletwa kwenye hii DSE ya sasa? I don't know kama nimeeleweka. Asante.
Asante kwa maswali yako mazuri. Swali la kwanza ambalo uliuliza kuhusu fee, mfuko wa Timiza unavyokuwa una operate ni kwamba gharama zozote ambazo zipo kwenye mfuko, I mean, gharama zozote ambazo zinatokana na mfuko zitakuwa covered na mfuko kabla ya kuweza kumrudisha ile return kwa wawekezaji. Kwa hiyo kuna mtu of course alishauliza hapa na my colleague akajibu kwamba ile 13% ipo inatolewa kama ilivyo, na tukasema ndio inatolewa kama ilivyo. Gharama za mfuko zote zitaenda kuwa incurred kwenye mfuko kabla ya kuweza kuobtain ile return ambayo tutaenda kurudisha kwa wawekezaji. Kwa hiyo kwenye upande wa gharama, mwekezaji kama mwekezaji hato feel zile gharama directly kwenye return yake, na pia tuliweza kujibu hapo awali kwamba hamna gharama za kuingia wala kutoka. Kwa hiyo mfuko huu in short ni kwamba unakuwa hauna gharama. Meaning utakapoingia kama umeanza na 10,000, 10,000 yako itabaki pale pale, itaendelea kuongezeka kadri bei ya kipande inavyozidi kuongezeka siku hadi siku, na pale ambapo utakuwa unataka kutoa hiyo hela yako pia utaitoa bila gharama yoyote. Let's say 10,000 yako imeweza kukua mpaka labda ikafika 12,500. It means siku ambayo unataka kutoa pia utakuwa unaruhusiwa kuweza kutoa hicho kiasi chote cha 12,500 bila kuwa na gharama zozote. And then kwenye upande wa kuclassify shares kama asset, hizi tunaziclassify kama financial asset kwamba ni kitu ambacho kiko pale kuweza pia kukuingizia wewe income au ni sort of kama vile akiba yako ambayo ipo. Kwa hiyo ndo maana inaweza ikawa classified kama a financial asset. And then kwenye swali lako la tatu kuhusiana na CDS, of course unashauriwa kuwa na CDS moja kwa wale ambao labda wana CDS, wameshawahi kufungua CDS kwa kujaza. Hii ni general knowledge hata kwa wasikilizaji wetu wengine. Kwa mtu ambaye anataka kufungua akaunti ya CDS anatakiwa ahakikishe kwamba hajawahi kwanza kufungua akaunti hiyo. Yaani inatakiwa ameifungua mara moja. Kama you think kwamba umeshawahi kuwaga na akaunti ya uwekezaji ukawahi kununua hisa, unaweza ukawasiliana na sisi and then tukajaribu kutrack kama kweli unayo account na iko wapi na tukaweza kuilink kwetu. Kwa hiyo kama hauna account unaweza ukafungua account of course mara moja, na kama sasa kwa bahati mbaya tayari una account mbili na zote zinakuwa zina shares, kuna process ambayo tunaifanya ambayo ni ya kuweza kuconsolidate hizo hisa kuwa kwenye CDS moja, kwa sababu kama unatumia application, application itakubali tu wewe uwe na CDS moja kwa sababu ni inatumia NIDA. Kwa hiyo NIDA moja anaweza akawa na account moja. Kwa hiyo of course kuweza kupull na zile zingine ambazo ulishakufunga awali, tunaweza tukafanya kitu ambacho kinaitwa consolidation. Kuna fomu ambazo utazijaza ambazo tunazo sisi and then tutaweza kuzipeleka sehemu husika ambapo ni CSDR, kisha hizo akaunti zako zitakuwa consolidated, utakuwa na account moja and preferably utatumia ile account ambayo ndio ipo kwenye DSE Hisa Kiganjani kwa sababu hiyo tayari itakuwa iko registered na NIDA yako. Kwa hiyo ni very possible kuweza kulink hizo akaunti zako mbili kuwa na account moja ili pia kukupa wewe urahisi wa kuweza kufuatilia uwekezaji wako kwa urahisi zaidi.
Samahani mwasilishaji, nina swali kuhusiana na gawio. Swali la gawio lilikuwa linaulizwa asilimia ile 13.5. Mtu aliyejibu alisema kwamba inategemea na performance. Sasa swali langu ni kwamba ili gawio huwa mnatoa kwa mwaka au kwa kota? Huwa mnafanya hayo mahesabu ya faida muda gani ili muweze kutoa hilo gawio? Asante.
Okay, sasa hii mifuko inavyokuwa inafanya kazi, Of course huwezi kuclassify mifuko ya uwekezaji kama fixed income instrument. Yaani unajua ukisema fixed income instrument unaongelea vitu kama treasury bonds ambazo ile return ambayo unakuwa unapewa inamaanisha inakuwa fixed kwa miaka ile yote. Kwa mfano kama ni miaka 25, inamaanisha utalipwa hivyo kwa miaka 25 na haiko negotiable. Sasa ukija kwenye upande wa mifuko, it's huwezi kuclassify kama ni fixed kabisa, lakini of course kunakuwa kuna benchmark ambayo au ni kunakuwa kuna rate ambayo fund manager au msimamizi wa mfuko anakuwa anaweka ili kuweza kuhakikisha kwamba anafikia hilo lengo kwa wawekezaji wake. Sasa mfuko unavyokuwa una operate ni kwamba tunakuwa tunakusanya funds kutoka kwa wawekezaji tofauti and then fund manager anaenda anawekeza kwenye asset classes tofauti kama vile bonds and shares. Return ambayo itatokana na huo uwekezaji ndio return ambayo itarudishwa kwa wawekezaji. Sasa mfuko wa Timiza of course umejibenchmark kuweza kurudisha kuanzia 13% na kuendelea. Kwa hiyo hicho ndo kiasi ambacho pia tunatarajia na tutaenda kukitoa kwa wawekezaji wetu kwa mwaka. Kwa hiyo kuclassify kama ni fixed income instrument inakuwa sio very accurate, lakini lazima kuwe kuna benchmark ambayo inaweza kugovern au inasimamia hii mifuko. Kwa hiyo kwa sisi upande wetu benchmark yetu ni kuanzia 13% na kuendelea. Kama mfuko utaweza utapata zaidi ya 13%, labda utapata 15%, it means pia wawekezaji pia watapata hiyo extra return ambayo imepatikana, watawekewa kwenye akaunti zao au wataongezewa vipande kwenye uwekezaji wao. Kwa hiyo hivyo ndivyo mfuko inavyokuwa inafanya kazi. And then kwenye upande wa kwa mwaka, unapokuwa unanunua, unapokuwa unawekeza kwenye mfuko wa Timiza, unakuwa unawekeza kwa namna ya kununua vipande. Sasa hivi vipande vinakuwa vina bei ambayo inakuwepo ipo. Sasa na bei ya vipande inakuwa inaongezeka au kupungua ikitegemeana na uwekezaji ambao unafanyika na fund manager. Mfuko wetu sasa hivi una almost 16 billion. Kwa hiyo ile 16 billion inakuwa inawekezwa kwenye sehemu tofauti tofauti, inawekezwa kwenye corporate bonds, kwenye government bonds, kwenye hisa, call account na kadhalika. Sasa of course ule uwekezaji unakuwa unapata faida. Ile faida inapopatikana inamaanisha mfuko pia unakuwa unakua siku baada ya siku. Kadri mfuko unavyozidi kukua, pia bei ya kipande inazidi kukua. Kwa hiyo mfuko huu ulipoanza bei ya kipande ilikuwa 100, lakini sasa hivi mfuko umefika hadi 111. Kwa hiyo it means ile bei ya kipande inavyozidi kukua inaashiria pia ukuaji wa kile kiasi ambacho unakuwa umekiwekeza. Kwa hiyo let's say ungekuwa umewekeza 100,000 kipindi ni 100, na mpaka ungekuwa umeweza kuhold hela yako mpaka sasa hivi inamaanisha ungekuwa una shilingi 111,000. It means ile ndo appreciation ambayo imeweza kupatikana. Kwa hiyo hiyo 13.5% inatokana na ule ukuaji wa kipande, ambapo ukuaji wa kipande unatokea siku baada ya siku. Sisi tunavyozidi kufanya uwekezaji ambao ni sahihi na ambao una faida, it means na kile kipande kinakuwa kinaongezeka thamani. Kwa hiyo kipande kinavyoongezeka thamani siku baada ya siku, inamaanisha na kile kiasi chako kinaongezeka pia siku baada ya siku, kutoka 10,100, 10,200, 10,300 mpaka itakapofika. Sasa ule ukuaji ambao unatokea siku baada ya siku kwa mwaka unatakiwa uweze sisi tumejiwekea kwamba unatakiwa uweze kukua mpaka 13.5%. Kwa hiyo of course hiyo return iko benchmark kwa mwaka, lakini sio return ambayo inakuwa inajiaccumulate and then kwa mwaka ndo unawekewa 13.5. No, ni kwamba siku baada ya siku kipande kinavyozidi kukua thamani na hela yako inazidi kuongezeka. Kwa hiyo mwisho wa siku hela yako ambayo imeweza kukaa miezi 12 ina uwezo wa kukua kwa 13.5%, which inakuwa siku baada ya siku. Kwa hiyo let's say umeweka 100,000 ukakaa miezi mitatu, labda ikawa imekuwa kwa 3% ukaamua kutoa, it's possible. Ila ukaweka 100,000 ukaamua kukaa miezi 12 ikawa imekuwa labda kwa 13% ndipo ukaamua kutoa. Kwa hiyo siku baada ya siku hela yako inaongezeka, na of course unaweza uka witness hiyo kama unatumia application yetu ya Zan Invest, unakuwa unaona portfolio yako au kiasi chako kinavyozidi kuongezeka siku baada ya siku. Kwa hiyo natumaini hiyo itakuwa imejibu swali lako.
Asante sana, nimekuelewa vizuri.
Samahani na swali, mfano kama nina hisa zangu NMB, ili kupata gawio Natakiwa nifanye nini?
Hisa zako za NMB mpaka sasa hivi unazo na haujaziuza. Aha, kuna zile fomu ambazo zilikuwa zinapatikana either kwenye website ya NMB au pia ukiweza kututumia message kwenye namba zetu tunaweza tukakutumia form. Of course kama umejaza information zako vizuri na zipo up to date, gawio mtu yoyote ambaye ni mwekezaji kama amenunua hisa mpaka kipindi cha cum dividend atapokea gawio lake kwenye akaunti yake. Lakini kama una wasiwasi na information zako ambazo zipo, unaweza ukajaza zile fomu za kuupdate information zako. Kwa hiyo uta update information zako muhimu, na siku ambayo NMB wanalipa gawio, basi wataweka gawio kwenye akaunti yako. Lakini kama ni mwanahisa na haujauza hisa zako kwa wakati husika, ni lazima utapokea gawio lako kwenye akaunti yako, unless kama kutakuwa labda kuna shida, akaunti yako labda iko dormant au ulikosea namba ya account au akaunti yako haifanani na jina lako, hapo labda ndo kunaweza kuwa kuna changamoto, of which ndo maana tunapewa muda wa kuweza kujaza hizo form ili kuweza kuupdate information zozote ambazo zitakuwa sio sawa ili uweze kupokea gawio. Kwa hiyo kama ni mwanahisa na hisa zako unazo, rest assured kwamba utawekewa gawio lako.
Hello, naomba clarity kidogo pale wakati ulikuwa unamjibu kaka swali la kuhusiana na is it gawio na vile hiyo kama ndo tuite benefit inakuwa ina accumulate. Umesema siku baada ya siku unaweza ukawa unaona. Naomba nisaidie kuclarify hapo kidogo. Naomba nitolee mfano kwa mfano wa nini wa Mwekeza. Mwekeza utaona ile tuseme kila baada ya mwisho wa mwezi ile profit ambayo imekuwa ina accumulate day by day wanakuwa hawaijumlishi kwenye investment yako, lakini unakuwa unaiona kwamba accumulated, sijui wanaita accumulated au whatever wanavyoita, lakini unakuwa unaiona kwamba ni shilingi ngapi mpaka leo hii kuna shilingi ngapi, then at the end of the month ile pesa sasa yote ndio inakuwa kama inaingizwa kwenye ile investment. Kama ni milioni 1, unakuta at the end, mwisho wa mwezi inakuwa labda 1,020,000 au na 10,000 mfano. Kwa upande wa Zan unavyosema ina accumulatiwa day by day, ni kwamba day by day inakuwa inaingizwa directly au day by day and at what point sasa ndio inakuwa sasa kwamba inaingizwa, kwa sababu annually tuna assumption is it generated 13%. At what point annually ni mwisho wa mwaka mwezi gani? Like how does it work? Nisaidie kidogo kuelewa hapo vizuri.
Unaweza ukarudia swali lako ili tuweze kulielewa vizuri.
Right?
Imekatika kidogo hapo katikati.
Swali mwenyewe sijui kama nalielewa vizuri, yaani hiyo accumulation, na nikatolea mfano wa Mwekeza. Kwa mfano umewekeza ile pesa yako, unakuwa kadri siku zinavyoenda unakuwa unaona accumulated interest, naomba niite interest, accumulated interest so far, kwamba labda jana ilikuwa accumulated interest shilingi 40, leo utakuta labda imekuwa shilingi 50 au shilingi 60 au shilingi ngapi, then unaiona inavyopanda inavyopanda, then mwisho wa mwezi ile total sasa yote itakavyokuwa imekuwa labda 1,000 au 3,500 ndio inajumlishwa sasa kwenye investment. Kwa upande wa Timiza umesema kwamba ile day by day unaona growth ya hiyo thamani ya vipande sijui inakuwa inaongezeka. Swali ni hiyo amount, kwa mfano kama leo nimeweka 100,000, hiyo amount ambayo inakuwa ni kama ndo faida inayokuwa inazalishwa pale kwa hiyo 100,000, at what point inajumlishwa sasa kwenye ile 100,000 yangu? Inakuwa ni everyday inajumlishwa, kwamba naweza baada ya siku kadhaa nitakuta labda nina 100,000 na shilingi 10 alafu nina 100,000 na shilingi 70, au mnai accumulate pembeni then baada ya muda fulani sasa ambayo hopefully imekuwa 13% ndo total inajumlishwa kwenye 100,000. Sijui kama umeelewa swali langu.
Yes, nadhani nimeelewa swali lako. Of course sasa nitaelezea kwenye upande wa Timiza. Sisi kwenye mfuko wa Timiza Course inakuwa faida yako inakuwa calculated kulingana na vipande ambavyo unavyo. Kwa hiyo ukinunua leo kipande cha Timiza kikiwa 100, kwa mfano una 10,000 ukanunua kipande cha Timiza kikiwa 100, inamaanisha utapata vipande 100. And then siku nyingine, kwa mfano sasa hivi kipande kimefika labda 110, inamaanisha kwa 10,000 utapata pia hivyo vipande ambavyo viko equivalent na hiyo. Kwa hiyo bei ya kipande kwa siku husika inakuwa multiplied na vile idadi ya vipande ambavyo unavyo. Lakini kwa njia rahisi ya kuweza kuelewa ni kwamba kwenye mfuko wa Timiza balance yako inakuwepo pale tuseme 100,000, and then 100,000 compared to kipande ambacho ni 100. Kile kipande kinapokuwa kimeongezeka kwa percent 1, inamaanisha pale balance yako itasoma labda 10,100. Pale tena itakapoongezeka percent nyingine itasoma 10,200, 10,300. Kwa hiyo hela yako itakuwa inaongezeka according to bei ya kipande kwa siku hiyo husika. Yeah, kwa hiyo it's not kwamba itabaki 10,000 and then separate utakuonyesha kiasi ambacho kimeongezeka and then mwisho wa mwaka ndo wanakuja kukijumlishia. No, kile kiasi tayari kitakuwa kinajiongeza kwenye amount yako day by day. And then sasa kwa kile kiasi ambacho kimefikisha mwaka ndio itakuwa equivalent to 13.5% ya kile kiasi ambacho kimefikisha mwaka. It means kiasi ambacho kimekaa mwaka day by day kitakuwa kinaongezeka hadi kwa miezi 12 kitakuwa kimeongezeka kwa asilimia 13.5. Kwa hiyo ni kiasi chako pale, balance yako itakuwa inaongezeka pale pale, balance yako itakuwa inaongezeka kwenye application from 10,000 to 10,100 to 10,200 as the way pia bei ya kipande inazidi kuongezeka na pia kiasi chako kitakuwa kinaongezeka. Kwa hiyo inakuwa inaongezeka pale pale, it's not separate and then lump sum inakuja kuwekwa. And then sasa kwenye upande wa kupata hiyo faida yako uta decide. Kwa mfano kuna mwekezaji ambaye atataka kutoa tu ile faida ambayo imeongezeka akaacha ile amount yake principal, au kuna mwekezaji mwingine ambaye atataka atatoa yote, au kuna ambaye atataka kutoa nusu. Kwa hiyo utaruhusiwa kutoa na ile faida ambayo imeongezeka. Ndio maana nikasema unaweza kuwa umekaa miezi 3 ikawa imeongezeka kwa asilimia 3, ukasema okay, kwenye hii milioni 1 kama imeongezeka 300,000, mimi natoa tu 300,000 naacha milioni 1. Kwa hiyo ni ile hela yako ambayo umeiweka inakuwa inaongezeka day by day jinsi kipande kinavyokuwa kinaongezeka.
Asante.
Okay. Tutatoa tena dakika chache kwa maswali au maoni, pia kwa wale ambao wapo kwenye Instagram live na TikTok live, tunawakaribisha kuweza kutype maswali yenu. Tunawakaribisha kwenye vipindi vyetu ambavyo ni kila Jumamosi. Tunakuaga na hizi Teams meetings kila Jumamosi ambapo tunakuwa tuna mada tofauti tofauti tukielezea kuhusiana na masuala ya uwekezaji kwenye hisa, kwenye bonds na kwenye mfuko. Kwa hiyo
Hmm? Nakula maisha.
naomba umute. Yes, kwa hiyo ni series ambayo iko ni mwendelezo kila Jumamosi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa wale ambao ni wageni na wale ambao tayari wapo. Kwa hiyo tutatoa few more minutes kwa maswali mengine kutokea platform.
Ya, kuna swali kutoka TikTok ambayo mtu ameuliza anaomba kujua kuhusu KYC form. Kama nilivyosema, KYC form kwa upande wa DSE, kwa wale ambao wanataka kufungua akaunti ya DSE wanaweza wakaipata ofisini kwetu kwa kutafuta kwenye namba ya simu ambazo ziko on display. Lakini pia kama mtu anataka kufungua akaunti ya DSE, rahisi mno ni kwa kutumia application ya DSE Hisa Kiganjani ambayo inapatikana kote kwenye App Store pia na Play Store. Anaweza akafungua akaunti yake ya DSE. Lakini pia kwa wale ambao wanataka kupata akaunti za Timiza, fomu inapatikana kwenye website yetu. Anaweza kaingia kwenye website yetu upande wa online form, anaweza kupata KYC form ya kufungua akaunti ya Timiza. Lakini kama anataka kufungua akaunti ya Timiza kwa kutumia application, anaweza akaingia kwenye Play Store au App Store akaandika Zan Invest akadownload app yetu, kisha akapata Akapata kuweza kufungua akaunti yake ya Timiza, lakini pia hata kufungua akaunti ya DSE ambapo kuna section ya kufungua akaunti ya DSE kama ni new user. So yes, kwa upande wa KYC hizo ndo njia mbili ambazo unaweza ukapata KYC both ya Timiza lakini na ya DSE. Kuna swali pia la kutaka kufahamu kuhusu KYC. KYC yenyewe ni fomu ambayo tunaweza tukapata details za mteja ambaye anataka kufungua akaunti husika. So kama unataka kufungua akaunti ya Timiza, KYC fomu inatumika kupata details zako ikiwemo jina lako, namba yako ya NIDA, account number ya benki ambayo unakuwa unaitumia, mahali unapoishi, hata pia next of kin ambaye tutamtumia kumpata kama tukishindwa kukupata wewe. Na kitu kingine kwenye next of kin sio kwamba atakuwa ni mrithi, hapana. Next of kin ni mtu ambaye atatusaidia kukupata wewe kipindi ambacho tunataka kufanya malipo ya account yoyote ambayo inahusiana na akaunti yako. So yeah, hiyo ni just a short summary ya KYC form.
Habari, nilikuwa naomba kuuliza tunawezaje ku monetize skills zetu ili ziweze kutuletea kipato, na je, ni lazima ku monetize kwa kutumia hizi social media, yani Facebook labda Instagram, au tunaweza tu ku monetize physically?
Asante kwa swali zuri. Cha kwanza, sio lazima umonetize kwa social media, lakini kwa dunia sasa hivi tupo kwenye karne ambayo ni tofauti kidogo, ni ya teknolojia. Kwa hiyo ukitaka uwafikie watu kwa urahisi, social media itakusaidia, lakini kama unaweza kutembea nyumba kwa nyumba, well and good, utaweza kufanya hivyo. Lakini kwenye jinsi ya kumonetize skill ambayo unayo, utaangalia kwanza skill ambayo unaona, kwa sababu tuna wengi wetu tuna skill nyingi nyingi, utaangalia ambayo unaona kwamba unaweza kuitumia watu wakakupa hela kwa sababu ya skill hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaanza kwa kujitangaza aidha kwa kawaida kwa watu, marafiki zako, washikaji kazini, ama unaweza kuanza kutumia social media, unaweza ukaanza kama ni platform ambazo zinatoa kazi. Kwa mfano kuna freelancing hizi, kuna kina Upwork, kuna ziko nyingi sana, nakumbuka Upwork, lakini ukiingia kule utaona jinsi ambavyo watu wanajimarket. Kwa mfano mtu yeye ni researcher, kuna mtu kule anatafuta researcher, kwa hiyo yeye anaenda pale anajimarket ili aweze kupata ile kazi. Natumaini nitakuwa nimekujibu.
Nashukuru kwa majibu mazuri, nimekuelewa. Ningependa ufafanuzi zaidi kidogo kwenye madeni. Debts, tunawezaje kutumia madeni kutajirika? Tunawezaje kutumia madeni kama tuko kwenye biashara labda au kuna jambo fulani tunalifanya, ile pesa ya madeni, yani ile ya mkopo tuseme, tunawezaje kuitumia in a way kwamba itatupa faida kuliko hasara? Kwa sababu mimi ninavyojua kuhusu madeni ni kwamba ukikopa pesa Pesa unayokopa inatakiwa izalishe pesa ya kurudisha kile kiasi ulichokopa plus faida ambayo wewe mwenyewe pia utapata. Sasa madeni mazuri ni yapi? Labda niliweke hilo swali, madeni mazuri ni yapi na madeni mabaya ni yapi?
Asante kwa swali zuri. Nianze kwa kuaddress madeni mazuri ni yapi na madeni mabaya ni yapi. Madeni mazuri ni deni ambayo huwa unapeleka sehemu ambayo inakutengenezea faida na sio faida tu, iwe ni faida kubwa kuliko interest ya lile deni. Kwa mfano, mimi nimechukua mkopo bank, nalipa interest ya asilimia 15, alafu nikaenda nikawekeza sehemu ambayo let's say napata asilimia 12 faida. Hilo nimewekeza ndio, lakini sio deni zuri, kwa sababu pale nina kama negative ya asilimia 3, inabidi nitoe hela yangu mfukoni asilimia 3 ni clear ile. Kwa hiyo ukiwa unachukua deni ili uende kuwekeza, inabidi uwekeze sehemu ambayo inakupa faida kuliko ile riba ya ile deni, ili kwa maana nyingine ni kwamba lile deni lijilipe, kutakuwa hakuna ulazima wa wewe kutoa hela mfukoni kuclear ile deni, itakuwa linalipwa na sehemu ya ile faida. Lakini jinsi gani unaweza kufaidika na madeni, yani hapo nikwambie tu ni mlolongo ambao ni mrefu, na mimi kwa kifupi tu nitakushauri umtafute mtu ambaye anashauri watu kuhusiana na madeni, ataweza kukusaidia kufanya calculation, kwa sababu kuna macalculation ambayo inabidi uyafanye, kwa sababu kwenye kukopa tunajua tu ile riba, lakini kuna mahesabu au kuna pesa zaidi ya ile riba. Kwa hiyo inabidi upate mtu ambaye atakusaidia kucalculate hizo riba na abalance na sehemu ambayo unataka kuwekeza, aone kama ile deni utakuwa ni zuri kuchukua ama sio zuri kuchukua. Lakini kama hakuna ulazima wa kuchukua deni, mimi nakushauri, kama hakuna ulazima wa kuchukua mkopo, nakushauri usichukue. Lakini pia unaweza uka
Halo.
Yes, hello.
Ah, endelea tu madam.
Baada hapo unaweza ku zimewekwa na username ya Instagram. Kama utakuwa una any concern unaweza ukanitafuta, tutaangalia namna ya kusaidiana.
Halo.
Tunakusikia.
Na naweza nikachangia kuhusiana na kufaidika na madeni kidogo. Halo? Halo.
Tunakusikia.
Ah, okay. Nichangie tu kwa mfano, unaweza kukuta kwenye ofisi zingine kuna ofisi ambazo wanakopesha wafanyakazi wao na wakati mwingine wanakopesha hata bila riba au riba ndogo 5%, 2%. Alafu ukachukua hizo pesa ukawekeza labda kama hiyo kwenye Timiza ukapata asilimia 13.5 kwa mwaka, tayari umeshafaidika kutokana na deni la namna hiyo. Ninaweza nikachangia kwa jinsi hiyo kwamba kuna madeni mengine yanakuwa hayana riba, lakini unaweza ukachukua hilo deni ukapeleka nayo ikawa ni sehemu ya uwekezaji sehemu nyingine ambayo inakuzalishia faida kubwa zaidi.
Asante sana tume.
Ni hilo.
Nilikuwa naomba kuelezewa maana ya exit point na entry point ya share, maana ya hivyo vitu viwili. Exit entry na entry point na exit point ya share. Nilikuwa naomba nielezewe.
Unaweza ukaelaborate unachokimaanisha, kwa sababu I think kwenye upande wa exit na entry tuliongelea exit fee and entry fee kwenye mfuko wa Timiza, which entry fee inamaanisha ni fee ya kuweza kuingia kwenye mfuko, of which tulisema hatuna, na exit fee ni mifuko mingine waga ina charge watu ambao wanataka kutoa hela. Kwa hiyo tukasema kwenye mfuko wetu sisi hatuna pia hicho kitu. Kwa hiyo ukiingia ni bure, na kipindi unataka kutoka pia unaweza ukatoa hela yako bila makato, unless kama kuna kitu ambacho unakimaanisha kwenye hilo swali lako.
Kama kutakuwa tena hamna swali, nadhani tutakuwa tuna warm up.
Nadhani maswali yameisha. Asanteni sana kwa kuhudhuria darasa hili. Natumaini mmejifunza, lakini cha msingi ukijifunza fanyia kazi. Songoma, unataka kusema kitu?
Ya, nashukuru kwa darasa na ningependa kama kuna uwezekano wa kupata hiyo kitabu, si soft copy, unauzaje?
Soft copy kinapatikana kwa shilingi 15,000 na unaweza tu ukatumia namba ambazo zinapatikana hapo kwenye screen kulipia 0679891034. Jina ni Pali Meena. Then after hiyo unaweza tu ukanitext namba hiyo hiyo, nitakutumia kitabu. Karibu.
Asante.
Natumaini maswali yatakuwa yameisha. Nawashukuru sana kwa kuhudhuria darasa hili. Natumaini mtakuwa mmejifunza, lakini cha msingi kama utajifunza na hautofanyia kazi haitokuwa na maana. Inabidi ujifunze, lakini pia uifanyie kazi. Kwa hiyo kwa ambao watatamani tuendelee kuwasiliana, naweza tukatumia namba ambayo ni 0679891034, inaonekana hapo kwenye screen, lakini pia akaunti yangu ya Instagram inapatikana kwa vijana_moneymatters. Ukipita pale utakutana na mambo mengi sana kuhusiana na elimu ya fedha, personal finance, utaweza kujifunza, lakini pia kama utakuwa una issue tutaendelea kuwasiliana kutoka hapo. Naomba nimpe Anastasia naye kama ana cha kuongezea.
Nadhani ni kuwashukuru tu kwa kuweza kujoin na sisi Jumamosi hii, lakini pia kuweza kuwahamasisha kuweza pia kutujoin Jumamosi ijayo. Kama nilivyosema, ni vipindi ambavyo ni endelevu, kwa hiyo tunawakaribisha kuweza kuungana nasi pia Jumamosi zinazokuja kwa mada zingine tofauti kuhusiana na uwekezaji. Tuna topic tofauti tofauti ambayo huwaga tunazielezea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunawashukuru sana kwa muda wenu na tunamshukuru Parly kwa kuwa mgeni wetu siku hii ya leo, na tunawatakia weekend njema. Na kwa maswali zaidi pia mnaweza mkawasiliana na sisi kwa kupitia namba ambazo ziko kwenye screen. Unaweza uka screenshot hiyo page, lakini pia unaweza ukaacha namba yako kwenye chat yetu ya hapa Teams, tutaweza kuwarejea ili kuweza kuwapa assistance zaidi. Kwa hiyo mnaweza mka screenshot hiyo page ili kuweza kupata mawasiliano na sisi ya ziada. Tunawashukuru sana na weekend njema.